Mmoja wa wafanyabiashara na mwekezaji mkubwa mkoani Kagera, Joas Mganyizi Zacha, ameshauri mfumo wa upatikanaji wa viongozi wa wafanyabiashara utokane na uwekezaji wao pamoja na ulipaji mzuri wa kodi, na kwa mantiki hiyo ishirikishwe mamlaka ya mapato nchini TRA. Amesema hayo baada ya kutembelewa na mkurugenzi wa TEHAMA kutoka TRA makao makuu kwa niaba ya kamishna wa mamlaka ya mapato nchini kwa ajili ya kumshukuru kwa ulipaji mzuri wa kodi. Hii ni TN TV, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Nia ni lazima tukusanye kodi. Mimi najitahidi sana katika kukusanya kodi. Nadhani unaweza mkaangalia kwenye system. Hata hapa leo kijana wangu alikuwa ananiletea kwamba tunapaswa kulipa, kuna kodi alikuwa ananionyesha. Sema tulipe ili serikali yetu iweze kusimama, kuleta miradi, yani tuweze watu waweze kufaidika katika hili. Ila bahati nzuri mnaingia, na bahati nzuri kwa sababu mmefika kama nyie viongozi ambao nataka mlipeleke kule. Nilikuwa ninaliangalia hasa sisi wafanyabiashara. Nilikuwa ninaiomba serikali hata kupitia Mheshimiwa Rais, hata nyinyi wafanyabiashara ambao wanakwenda kuwatuwakilisha sisi watokane na nyinyi ndio mnafahamu wafanyabiashara. Wao unakuta ni mwenyekiti wa wafanyabiashara hata kodi hana historia yoyote ya kulipa kodi. So nilikuwa ninataka ni shauri TRA kwamba ndio inapaswa iwafahamu wafanyabiashara ambao ndio walipa kodi. Kwa mfano mimi nimekuwa kati ya wafanyabiashara ambao ameweza kuwa mlipa kodi bora katika mkoa wa Kagera. Ni mimi ni mmoja wapo, nimeshapewa tuzo na tuzo ninayo mkiangalia kwenye historia. Lakini unakuta wale walipa kodi hawathaminiwi, wanathamini watu tu wamekaa kisiasa siasa. Mfanyabiashara unasema huyu ni anaongoza wafanyabiashara, kodi amelipa, amechangia nini serikali ili apewe heshima hiyo kwa mheshimiwa hata anapokwenda. Kwa sababu mheshimiwa rais anapokuja kwenye mkoa anataka atafute wafanyabiashara, si wafanyabiashara wa kisiasa, atafute wafanyabiashara wa kweli ambao nyinyi mkikaa kwenye system mnajua kwamba huyu ni mfanyabiashara wa kweli, huyu ni mfanyabiashara wa kweli, hawa ndio wanaostahili. Kwa sababu hata mheshimiwa rais akitaka kwenda nje anataka aende na wawekezaji wa kweli. Umeona? Lakini wawekezaji wa kweli wanapatikana kwenu nyinyi, ndio mnajua, kwa sababu sisi huku tunatembea. Tukiwa tunatembea hawatujui, wanaona kama huyu fulani. Mimi ukiangalia hata mzunguko wangu kwenye biashara nilikuwa nakwenda mpaka karibu bilioni, nilikuwa mwaka kama uliopita kama bilioni 24 hivi 25 nilikuwa nazungusha. Lakini nitakuwa na VAT, tunalipa VAT, tunalipa mapato, tunalipa nini hivyo. Lakini sasa utakuta mtu mwingine hata unakuta anapewa na heshima kabisa kama ni kiongozi wa wafanyabiashara. Kwa hiyo nishauri hata na nyie, nasema nyie ndio mnapaswa mtufahamu sisi wafanyabiashara. Mnatoa mnapeleka kusema bwana, kwa sababu kitengo hiki kinapaswa kisimamiwe mpaka na serikali, kwa sababu sisi ndio tunaokusanya kodi ili serikali iweze kupata mapato na iweze kuleta miradi. Mimi nawashukuru sana kwa kulitambua hilo na mmetuona na nyinyi mmesema ni mfanyabiashara bora, na mimi nimeenjoy kwa kweli, najisikia vizuri sana.
Mkuu mwenyewe na anatambua mchango wenu kwenye shughuli za kiuchumi kwa ajili ya kujenga nchi hii. Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Shukrani.